Welcome and welcome back to Edith Jaber's channel. Yes, today we are doing another episode of Loyalty Test. Tuone kama itakuwa wrong ama right, but we are hoping for the best, guys. So keep subscribing, comment, like and share. So guys, the reason I've been wanting to share with you the reason why I started this loyalty test, and to be honest, I did it with my cousin. And guess what, guys? In fact, it was out of cameras, but in fact we were just like joking and it come out badly. Yani ilitoka vibaya 'cause my poor cousin was like, alikuwa anachezwa. Yani he was not he, she was dating a married man. Imagine. So ili turn out venye ili turn out na akajua story and wakaachana. That's why we came out with this idea ya loyalty test, because we are just trying na ika turn out negatively, how we didn't expect, but all the same she has been pushing me. She's the one who has been pushing me to do this, and I just decided just because of her, I'll do this. I'll do this until people are loyal, my friend. Lazima watu wakuwe loyal. Kama huwezi kuwa loyal, wachana na mtoto wa wenyewe. Hivyo tu ndio mi slogan yangu. Kama huwezi kuwa loyal, achana relationship. So that's why I'm doing
Here I have this guy. Ameamua tumfanyie mtu wake loyalty test. Wanafanyaga long distance relationship and anataka kujua kama mtu wake ako faithful ama wako aje. So atatuwekea namba ya mrembo wake hapa kwa simu, tumpigie tusikie kama anamtambua ama hamtambui. Hebu shika hapa. Na mbona umeamua kupigia mtu wako?
Nataka tu kujua kama ako loyal kwangu.
Lakini kwani unataka kujua kwani umtrust?
Unajua sasa tukiwa mbali inabidi vitu zingine hatuaminingi sana.
Ni tricky venye ako mbali.
Ni tricky.
Umeshaeka?
Nishaeka.
So guys, we are going to call her. Umesema anaitwa?
Mijin.
Mijin. Okay. I hope nitaweza kunini kutamka hiyo jina. Sawa, wacheni tumpigie tusikie kama anamtambua ama atasema oh ni Steve. Sawa. Let's call her. Mijin. Jina ni ngumu. Leo tusikie ka. Ay, sijui kama kasimu nitakasikia haki. Oh, inaingia. Mijin. Hello.
Hello.
Hey Mijin, sasa.
Hello.
Hey, mambo.
Hello.
Mijin?
Hello.
Yes, naongea na Mijin.
Unanisikia?
Nakusikia. Wewe unanisikia?
Sikusikii.
Ngoja tu hang up kidogo. Ni kama tuangaliaga katululu kama kana nini, kako na volume iko juu zaidi ya hapo, tusikie kama tutasikizana. 'Cause mi namsikia na hanisikii. So let's try again. So guys, tumekuwa na option ingine. So wacheni tumpigie na hii tusikie kama tutasikizana, 'cause si tulikuwa tunamsikia but yeye hakuwa anatusikia. So let's try again. Mijin, si ndio? Hey, hiyo jina lazima nikae niki nini? Mijin, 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 Mijin. So ndio hiyo. Sita sana. Hello Mijin, mambo?
Hello. Poa sana.
Oh, unanisikia sasa?
Eh, nakusikia.
Oh, mi naitwa Edith.
Aha.
Na kuna show fulani tunafanya hapa. Kwani ni network kama ni nini? Simu imekatika. Kwani nitaki tumpigie? Hebu tujaribu tena.
Kama wamekata.
Shida ni nini? Hebu tujaribu tena. Mama amesikia story ya show akakata. We usituaibishe hapa ati you have is sufficient.
Hebu tujaribu na
Kwani umepigana? Hiyo ndio leo. Ama hebu tupigane hapa tujue. Ama shauri yako. I hope si Hey, pole akini.
Hey, yes.
Hii simu ni kama haitaki tukupigie, ndo nakwambia.
Nani?
So tuko na show fulani hapa na niko na mtu wako hapa
Mhm.
na ameniambia anataka mrembo wake amtambue.
Aha.
So nataka umtambue, asikie yeye mwenyewe ukimtambua. Kwanza by the way nikuulize, una date eh? Si ndio?
Ehe.
So na mmedate na mtu wako for how long?
So yes.
4 years. Ah, sawa basi, hiyo ni mapenzi mabasi yenye imegrow sana. So mtambue, tusikie ako hapa, asikie poa, alafu utaongea na yeye.
Aje nitaka aje.
Ati nini?
Aje.
Nao, yeah, unamtambua, umwambie venye unamtaja tu nini jina yake, useme anaitwa fulani na nampenda and everything. Kitu yenye tu poa unaweza mwambia.
Oh, hivyo.
Ati nini?
Hivyo hivyo tu.
Ni hivyo tu anataka, hataki mambo mingi, anataka tu kutambuliwa jina na umwambie unampenda and everything. Maybe juu saa nyi sijui venye utamwambia, wewe ndio unajua venye unaweza mwambia juu ni mtu wako.
Okay.
Ati?
Ah, anaitwa Omar.
Aha.
Yeah, nampenda. Yeye ndio boy napenda.
Aha.
Like, he's my everything, my happiness.
Oh.
Yeah.
Aha.
And hakuna mtu mwingine napenda kaa yeye.
Jamaa amejisikia sawa basi. Hebu nimpatie muongee naye basi. Shika.
Abebo,
Yes.
ni aje mama? Uko fiti?
Yeah. Eh?
Uko fiti?
Hello.
Unanisikia?
Nakusikia poa sana.
Uko fiti?
Niko fiti kabisa.
Unashangaa nini inaendelea?
Tutamwambia baadaye.
Nimeshangaa tu, eh.
Ati? Unasemaje?
Rada ni gani?
Ni show tu fulani tunafanya hapa inaitwa loyalty test, so tunafanya among couples, so nimekuconsider nijue kama kweli umenieka.
Ah. Oh, okay, ni sawa.
Thanks sana kuni rank.
Aha.
Tutabonga mengine baadaye.
Sawa.
Unapendwa sana na mimi.
Bye.
Haya, bye.
For once at least loyalty test gone right. Mingi zuenda wrong lakini hii nayo imeweza. So utuambie venye unafeel.
Mi na feel fiti. Kaanza hiyo kunitambua. Miaka 4 si kidogo.
Yenyewe ni ukweli, si rahisi 4 years down the line alafu hamko karibu, yani like ni si ni long distance kiasi, si ndio?
Walai Kakamega na Nairobi ni mbali.
Yenyewe na mtu anakuaminia.
Walai.
Hiyo nayo congrats to her, me Jane, shout out to you. Umeweza by the way, sasa hizo ndo loyalty test tunataka kuwa tunafanya siku hizi, si yenye unapigia mtu anashinda atataja nani juu watu ni wengi kwa line. So guys, subscribe, give this video a like and share and comment down below. Tell us what you think about the content, and till next time, bye.